Nini kweli?
Dakika.
Mpigieni basi.
Ili ajue kama
Maana hii ina dakika moja tu.
Simu sasa ifiche isionekane au una simu kubwa huko?
Tumalize nianze kufunga. Au tunafunga na 15.
Mm.
Si tupo serious, wewe unatuchekesha. Si tupo serious na kazi.
Mtoto kazi
Stand by. Stand by.
Mwanaume.
Action.
Toa sauti ya kuigiza. Anzia kuisoma ni kwa vitendo.
Shari akiwa anaugua kidogo kidogo, kisha Daudi anasema, "Jo, nimewahi kulala kutoka sana, kumbe ushaamka."
Stand by. Stand by. Action.
Yaani nisikilize Saumu. Mjue kabisa wewe na dada yako mkienda kuharibu harusi ya watu, mmetia doa ukoo mzima. Yaani hilo mkae mkilijua. Na mimi hii kazi yangu ya dada yako. Kama anajifanya anajua kulilia mapenzi, anajua kutafuta na hela. So anaenda kutafuta magonjwa makubwa makubwa huko ya moyo, alafu mwisho wa siku hela matibabu niitoe mimi. Sijui mnanielewa vizuri. Yaani mumwambie kabisa tena, kama anajitia yeye ni tajiri wa mahaba, basi awe na tajiri wa kiuchumi pia.
Sasa kaka mgonjwa haja.
Yaani sikutegemea kabisa kama mwanaume mwenyewe ambaye anamsababishia ugonjwa wa moyo dada yangu ni Hemedi. Kwa sababu huyo Hemedi tunayemwongelea hapa ni bwana harusi mtarajiwa. Eh? Hivi kweli Jojo dada yangu anaenda kuzuzuka anataka kutoka roho kwa ajili ya mwanaume wa mtu? Eh? Huyu mwanaume gani pale? Amezuzuka na nini? Zile nywele ambazo zinauzwa mpaka za miogo na nywele inalainika? Au ile rangi yake ambayo ukienda kwenye miji ya watu mjini huko unaipata mpaka kwa 1500 na unang'aa. Amezuzuka na nini Jojo? Mbona mzuri? Mbona wapo wachapakazi ameenda kuchukua mwanaume aliolegea yule? Hata msaidia nini baba? Hatuna mama, hatuna na sisi tunataka mwanaume wa maana. Eh? Kweli ndio machaguo yenu wadogo zangu mlikofikia?
Nyosha, stand by.
Stand by. Action.
Yo. Yo.
Nani?
Wenge.
Mpita.